Kwenye maisha yenu jifunzeni kuambiwa ukweli. Nyinyi Watanzania mnapenda kuambiwa uongo. Yaani mtu akwambia hujapendeza, umependeza wakati hujapendeza. Mimi siwaambiagi hivyo. Mimi nakwambia kwamba hizo nywele hujapendeza, kasuke nywele nyingine. Ndio mimi. Yaani mimi kama hujapendeza nakwambia ukweli. Mimi sikufichi. Nitakwambia hicho kilemba kinakuzeesha, katafute kilemba kingine. Wewe unataka nikwambie uongo? Hey, Biblia imekataza tusiseme uongo. How I tell you, nitakwambia bro, hilo koti I say unazunguka nalo sana. Jitahidi kidogo kulibadilisha. Mimi nimejifunza kuambiwa ukweli hata kama ni unaniuma. Nimeshaamua kwenye maisha yangu, tell me the truth, hata kama itaniumiza, lakini niamue kubadilika mwenyewe. Sababu ukweli waga unaumaga, ukweli huwa unauma sana. Mtu akwambie hujapendeza, alafu umetoka kusuka, unafikiri utafurahi? Lazima umie, lakini ndio kakwambia ukweli. Sisi tunataka tuambiwe uongo, yani amekujitahidi, amependeza. Jamani, waambieni watu ukweli. Mimi ndio maana naipenda neno la Mungu. Neno la Mungu nasema kweli, usizini, usizini. Ndio maana watu wanaogopa kulishika neno la Mungu, sababu anajua kuna madude nikutana nayo yananihukumu kila saa. Nini? Nimetoka kuzini.